Kimsingi shughuli ya jezi Yanga walishaachana nazo miaka 4 iliyopita. Yanga sasa hivi tumeweka standard ya mtoko. Tunakufikiria wewe ambaye pia unataka kwenda kuoa au kuolewa, nguo gani uivae siku yako ya harusi, nguo gani uivae siku yako ya kutoa posa, nguo gani uivae siku yako ya kuletewa mahari au ya kupeleka mahari. Ndio maana tumefikiria mitoko. Biashara za jezi hizi tumeshafunga miaka mingapi iliyopita nyuma huko. Sasa hivi tupo kwenye mtoko, na nyie mtakuwa mashuhuda siku ya kesho tutakavyozindua huu mtoko wetu, mtakiri wenyewe kwamba Yanga kwenye swala hili hawana mpinzani. Daraja letu limekuwa juu na tume maintain, tumekwenda juu zaidi kuhakikisha tunawapa mashabiki wetu, wanachama wetu wanachostahili. Wanachostahili wanachama wa Yanga ni kitu bora na tutawapatia kitu bora siku ya kesho. Hivyo naomba niwakumbushe wanachama wa Yanga, mashabiki wote Tanzania, kesho saa 6 kamili jezi ya Young Africans inakwenda kuonekana kwa mara ya kwanza duniani. Baada ya kuzindua jezi, tunakwenda kwenye tu ya pili. Tumesema ni tu tu, yani tunazindua tunauza. Tu ya kwanza ni 6 kamili, tunakwenda kuzindua jezi. Tu ya pili tunauza, maana baada ya kuzindua tunaziuza. Maeneo ya kuja kununua jezi ni makao makuu ya club hapa Jangwani.